Dudu mtoto wanapenda kojo chutama pinda mgongo.
Huyu jamaa anaitwa Bukulu the Boss, mmoja kati ya washikaji ambao tulishawahi kufanya nao interview kadhaa humu ndani, lakini ana rekodi yake moja inaitwa Futa. Anakuambia futa kabisa. Noma sana. Bukulu the Boss. Ni kitambo kidogo hatujaweza kukutana tangu ulivyoweza kuja na rekodi hii ya Futa. Baada ya hapo ukazi.
Ah, sio kuzima ndugu yangu, sema harakati zinakuwa kibao za hapa na pale. Unajua kupambana na maisha mengine yaendelee kupata riziki pia na harakati za muziki.
Ndio. Yeah, harakati za muziki ndo zimefanya uweze kutulia hivi. Au ulikuwa unatengeneza dude jingine kubwa kabisa?
Ah, ndugu yangu. Ah, kama kawaida na ndio maana nimewasili hapa.
Una aina ya muziki ambao unautumia wewe ni kama rap fulani hivi, lakini ile yani si ni aina gani ya muziki kwa namna moja ama nyingine?
Ah, ile rap ambao una rap si rap zile rap kama za kina Fid Q, za kina nani Msodoki.
Kama Fid Q.
Ah, so rap za hivyo.
Yeah, I know.
Rap nayoifanya ni kama ukimsikiliza Bilenga kidogo, msikilize kama Young Dar es Salaam, ya hivyo.
Yeah. Young Dee. Na ni kwa nini umeamua kutumia aina hiyo ya muziki?
Ah, ni rap ambayo naiweza. Naiweza japo leo sijaja na rap, ila ni rap ambayo ndo naiweza, naiona nina fiti.
Yeah. Hebu tupigie kidogo mistari miwili mitatu hapo tuweze kuisikia hiyo rap, ili msikilizaji kama azifahamu hizo rap ambazo za wasikaji ambao umeweza kuwataja hapo aweze kufahamu sasa hivi kupitia akikusikia.
Oh. Kwanza mapenzi shaniumiza sana kichwa, yakanifanya niwe chizi soshikika. Sina bali nayo, sina mpango nayo, sitaki tena chochoka kupiga miayo. Hayo hayo yakafanya Adamu akala tunda. Hayo hayo Young Dee akaachana na tunda. Ah, bora nile tungi niwe tilalila kuliko kuishi na huyu tahila. Gambe madanga ndo zake, ah, madawa ndo yake, ah, afuta we awote afuta kabisa we.
Yeah, futa kabisa bwana, futa kabisa bwana. Bwana sikiliza 104.5 zingine futa kabisa. Wala usisumbuke bwana kuweza kupoteza muda wako mshikaji wangu, au sio?
Yeah.
Noma sana. Bwana karibu sana kwa mara nyingine tena. Kwanza harakati vipi za muziki wa Bongo Flava kipande hicho ambacho unatokea?
Harakati zinaendelea kama kawaida, harakati tunapambana nazo, japo changamoto nyingi sana za mziki. Kama unavyojua mziki wa sasa inabidi unapokuja kutambulisha ngoma, hakikisha ile ngoma uliyoileta mara ya kwanza na hii ya pili, inabidi ya kwanza iwe chini, ya pili iwe juu.
Yeah. Yeah.
Yaani ndio kitu ninachokifanya mimi na kukifikiria sana kwenye mziki wangu.
Ndio.
Kwa hiyo sifanyi kitu ambacho kitafanana.
Yeah.
Yaani na imani kabisa hii imekuwa na ubora huu, basi itakayofuata iwe bora mara mbili yake, aidha mara tatu yake.
Okay, rekodi ya Futa imekufikisha wapi mpaka sasa hivi?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu imenisogeza na watu kutambua nini ninachofanya. Unajua zaidi kabisa kwenye muziki ni kujulikana, kupata fansi, kupata watu wanajua wewe unafanya nini.
Yeah.
Cha kwanza ndio kitu ambacho kinatakiwa, ambacho kinapambana nje na kuanza kuingiza faida.
Yeah.
Unajua faida kuingiza lazima upambane kwanza, watu wakufahamu. Hakuna faida ambayo eti umeanza leo upate faida leo. Basi ndugu yangu, hiyo bahati ya mtende ni kubwa sana ambayo utakuwa nayo.
Haiwezi, lazima uhaso.
Lazima uhaso watu wakujue kwanza.
Yeah.
Lakini ile ngoma kwa kweli, Uongo Zambi, imenifahamisha wasiojua wanafanya nini wakajua, ah, kumbe bwana anafanya hizi mambo. Ah, ya anafanya, ah, bado uko vizuri. Wakunishawishi bana, ongeza hiki.
Yeah.
Bana, hapa uko vizuri. Fanya hiki, basi unaenda unasikiliza la maana unajifuata. Unaona sasa hili, si unajua unaposhauriwa kitu lazima uchanganye na akili yako pia.
Yeah, na chako pia. Noma sana.
Basi unashawishiwa. Kiukweli umenishauri watu wengi wengi wengi, nikaamini kwamba mziki wangu unapendwa na watu pia wananipenda na wanahitaji nifike mbali.
Sawa, mimi nahitaji kusikia historia ya kimuziki kutoka kwako. Nataka nijue umeanza lini harakati hizi za muziki wa Bongo Flava mpaka sasa hivi hapo ulipo?
Harakati ya mziki aisee, muda mrefu sana. Na kumbukumbu nafikiri ilikuwa ni darasa la 4 la 3 hivi mwishoni,
2000 na ngapi hiyo?
mnamo kama 2006.
2006.
Yeah. Ndio nilipoanza harakati yangu ya mziki pamoja na movie.
Na movie.
Kwa sababu mimi napiga sehemu zote mbili. Mimi napiga movie pia na mziki.
Na muziki.
Yeah.
Lakini kwa movie ndio ulikuwa umekaa sana kule.
Kwenye movie ndo njia ambayo nilianza. Maana nilipiga hesabu kwenye muziki kwa wakati huo hela kurekodia inakuwa ni mtihani kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona kwa sababu kwenye movie itakuwa ni rahisi zaidi kusogea, acha nianze na movie.
Na movie.
Kwa sababu nilichokuwa nakiwaza nikianza kwenye movie nitafahamika. Nikishafahamika nitapata watu, marafiki, maproducer. Nikipata maproducer Wakijua nafanya kitu fulani itakuwa ni rahisi sana kusogea.
Yeah.
Na ni kweli nilichokiwaza, inshallah.
Mm.
Nikapiga kwenye movie, I say nikawa balaa.
Mm.
Nikajulikana sana kipande cha nyumbani.
Sana.
Sana sana zaidi ya sana. Ya kweli nikapata rafiki producer.
Mkaanza harakati.
Tukaanza harakati. Kweli nikafanya mziki, nikafanya mziki, nikafanya mziki mpaka leo niko hapa.
Kuna baadhi ya maneno fulani fulani hivi kwa washikaji huwa wanazungumza na kusema kwamba kuna baadhi ya wana wanaingia katika mziki kwa lengo la kuweza kupata kitu na sio pesa, bali kwa lengo la kujulikana, yani kutafuta umaarufu, lakini pia kutafuta na watoto wakali.
Na. Kwa sasa sidhani kama kuna mwanamuziki mwenye fikra hiyo.
Mm.
Mimi nafikiri ni fikra hizo wapo. Sisi sote binadamu, kila mtu ana fikra yake bwana. Kuna mtu anatafuta maisha apate pesa amiliki wanawake wengi.
Yeah.
Kuna mtu anatafuta apate pesa basi asaidie familia yake au azidi kuwa mkubwa kifedha.
Mm. Ndio.
Pia silikatai, wapo ni watu wenye mawazo hayo, lakini mimi upande wangu hapana. Lengo langu mimi ni kuwa mtu mkubwa sana ulimwenguni na kumiliki pesa kupitia muziki.
Yeah. Nakubali. Lakini vipi kuhusiana na familia yako? Kwa namna moja ama nyingine, familia yako inasapoti vipi harakati zako? Bi maana umesema kwamba umeanza way back kweli kuanzia 2006 mpaka sasa hivi 2022 ni kama takriban kama miaka zaidi ya 10 na kitu huko.
Naam. Ya, kweli.
Familia inasapoti vipi?
Kwanza familia haiko mbali na mimi.
Mm.
Inafurahi ninachokifanya na dua njema huwa wananiombea.
Ndio.
Sijawahi kupingana na mzazi katika hilo jambo.
Mm.
Wala mzazi wangu mimi hajawahi kuniambia kwamba achana na hii kitu bana. Hii kitu sio kizuri.
Ndio.
Hapana, zaidi tu mzazi kuniambia basi bana, kwa sababu unafanya hilo jambo basi hakikisha na kusoma bana, endelea kusoma kwa sababu wanamuziki wengi bana wamesoma.
Mm.
Haya, hata waigizaji pia wamesoma. Tunapewa mfano wa waigizaji wakubwa wakubwa kina Steven Charles Kanumba miaka hiyo, kina Senga wa jina lako.
Yeah. Oa.
So mzazi alikuwa ananiambia ni hivyo, ila hakuniambia hata siku moja acha.
Mm.
Hapana. Kwa sababu mimi matunda ya sanaa nimekula, ya uigizaji nimekula na mzazi anakuja kabisa na kitu.
Mm. Yeah. Eh.
Kwa hawezi
Mwanangu kweli anafanya kitu na kinamuingizia kipato.
anakuja na kitu. Yeah.
Ndio.
Nakuja na kitu kweli, mzazi anakiona anasema pambana mwanangu, Mungu yupo atakusaidia.
Mm. Yeah.
Inanipa morali.
Okay, tukirudi katika mziki wa Bongo Flava, umejipanga vipi huku?
Naam.
Kwa sababu umesema kwamba sanaa ya uigizaji sio kama umeacha, ila umestop kidogo, sio hivyo?
Mimi naendesha gurudumu kote.
Vyote viwili unaendesha kwa pamoja?
Yaani kote mimi nasukuma.
Kuna wahenga huwa wanasema kwamba mshika mawili moja humponyoka siku zote. Vipi wahenga hao wanatudanganya au?
Hawadanganyi.
Mm.
Unajua maneno ya wahenga bwana yanaishi na yapo. Lakini kwa upande wangu mimi naweza nikasema tunawaona watu wakubwa, wasanii wakubwa duniani kina Kanye West, kina T.I., kina Chris Brown wanafanya movie, tunaziona za Hollywood movie kali na zinasogea.
Yeah. Mm.
Kina Will Smith, Will Smith ni hip hop dunia, lakini ni mwigizaji mzuri na kote anafanya vizuri.
Yeah. Mm. Ndio.
Kwa hiyo mimi hiyo imani kwa upande wangu kiukweli siwapingi, ila kwa upande wangu mimi na imani nitafika kote.
Ndio. Mm.
Yeah.
Sawa. Bwana Bukulu the Boss, kwanza kabisa inawezekana msikilizaji ambaye anatusikiliza muda huu akawa kidogo anapata ukakasi kidogo.
Naam.
Anasema Bukulu the Boss, Bukulu the Boss, Bukulu hili jina linamaanisha kitu gani? Je, ni jina lake asili au ni zile AKA zetu kwa ajili ya kutafutia mtonyo?
Kwanza AK yangu mimi si ya Bukulu the Boss.
Ndio.
AK yangu mimi ni White Star.
White Star.
Naam.
White Star.
Ndio.
Na Bukulu the Boss
Bukulu the Boss ni jina la ukoo la nyumbani kabisa.
la nyumbani.
Kwa wale wenzangu na mimi watu wa Kigoma, watu wa Muhila wanalifahamu vizuri lina maana gani.
Yeah. Bukulu. Bwana, wanangu wa Kigoma kule, wanangu wa Emugabo, ulakoze. Bwana, tuko na maneno huku Bukulu. Kwa Bukulu nyumbani ni Kigoma kabisa eh?
Ya, yani mimi chimbuko langu halisi ni mtu wa Kigoma.
Lakini umekulia muda mrefu Kahama.
Hapana, kama nimekuja tu na kama zaidi ya miaka 8 nafikiri eh.
Lakini miaka 8 mingi, umri wa mtoto kabisa, tena darasa la pili hilo.
Mimi nimekulia Tabora.
Tabora.
Nimekulia Tabora.
Unyamwezi mwingi kule.
Nimezaliwa pale Tabora. Kwa wazazi walipochukuana kutoka Kigoma wakaja, mzee akahamishiwa kikazi Tabora kutokea Kigoma.
Wapi? Tabora yani.
Kwa hiyo mimi nimepatikana pale Tabora, ila chimbuko kubwa ni Kigoma.
Kigoma. Tabora sehemu gani hiyo?
Tabora wilayani Urambo.
Urambo. Yeah.
Kwa Mheshimiwa marehemu Samuel Sita na Margaret Sita ambaye ndo mbunge tuliyempambania sisi.
Samuel Sita, Margaret Sita mpaka sasa hivi.
Si ndo tulisimama pale kwenye harakati za kuburudisha.
Oya. Noma sana. Sawa, kwa Bukulu ni jina la nili la ukoo.
Jina la ukoo kabisa. Naam.
Lakini the Boss ndio tumeiongezea pale.
The Boss hizi ni mwanangu mmoja Mungu ailaze roho yake mahali pema, kasha the King, ashafariki huyu jamaa. Nilikuwa nafungua kwa mara ya kwanza Facebook.
Ndio.
Akaniambia, wewe unaitwa
Kipindi hicho Facebook mara ya kwanza.
long time, unajua.
Yaani ukifungua Facebook mzee wangu ni mtaani wewe watakukoma.
Sio mchezo.
Oya.
Sio mchezo Busenga. Kwa akaniambia, mimi nikamwambia bana andika Bukulu.
Yeah.
Akaniambia hapana. Facebook wanataka majina mawili mpaka matatu.
Mawili.
Nikasema ah bwana, akasema eh bwana. Kwa sababu nilikuwa ndo sijui, ndo na shauku la kufungua account Facebook.
Ndio.
Nikamwambia niweke jina gani? Akaniambia ah, wewe si unakaa mwenye mwili? Si unakaa ndambi ndambi?
Ndio.
Weka the boss hapa.
The boss.
Nikamwambia ah bwana, akaniambia weka bwana, weka the boss.
Inakaa
Ah, basi nikamwambia basi poa mwana, hebu weka hiyo the boss. Basi jamaa akachapa Bukulu the boss.
Bukulu the Boss. Na mpaka sasa Bukulu the Boss inakuwa ni kubwa. Hivi Bukulu the Boss na hiyo White Star yuko wapi, liko wapi jina kubwa hapo?
Ah, Bukulu the boss jina kubwa.
Bukulu the Boss.
Kwa sababu ndo nimeanza nalo hili, ndo kwanza bado bichi bichi.
Na kwa nini sasa ukaamua kubadilisha jina?
Star. Hapana, ni AKA tu sijabadilisha.
Hujabadilisha.
Kama unavyoona wenzetu wanajiita Matembo, wanajiita kina King.
Au mfano ya Nkila tena jita Msodoki.
Yankee. Msodoki, hivyo alhamili anakwenda.
Yeah, noma sana. Sema nimefurahi sana nimeweza kupata ka story kako kafupi hapo. Kenye mafundisho pia na kana kuburudisha, ni kazuri kabisa kwa msikilizaji. Kama una swali lolote la kumuuliza mwanetu Bukulu the Boss humu ndani ama White Star, sio hivyo? Aweze kumuuliza tu hapa na mchongo aweze kukaa vizuri kinoma noma kwenye The Golden Flavor Kahama na muziki. Sasa Bukulu, leo mimi naamini kuna kitu kikubwa ambacho umetuletea sisi.
Tena sio kidogo.
Yeah.
Tena sio kidogo, jambo kubwa sana.
Kikubwa sana. Ndio.
Jambo kubwa ndio nileta.
Jambo hilo ni jambo gani?
Kutambulisha ngoma yangu ambayo nimeifanya, ngoma ambayo ni kali.
Kali sana.
Oh, sio mchezo.
Kuna mwanetu mmoja, nimemsahau jina lake. Huyu jamaa anatokea kipande cha Ngaya. Kuna siku alikuja kutambulisha ngoma hapa akasema kwamba mimi ngoma yangu ni mbovu, ngoma yangu ni mbaya. Kwa wasikilizaji muisikilize tu bwana, mimi ngoma yangu ni mbaya. Hata mfanyaje? Tukamuuliza kwa nini unasema ngoma yako ni mbaya? Sasa kila msanii akija anasema ngoma yangu ni kali, ngoma yangu ni kali. Sasa mimi nimeamua kubadilika na kusema ngoma yangu ni mbaya. Huyu jamaa jina kidogo nimemsahau, anatokea kipande cha Ngaya, anafanya harakati za muziki wa Bongo Flava kipande hicho. Na ni aina ile ile ya muziki ambao unaufanya au umebadilika?
Hapana, huu muziki nimeimba.
Kumbe tunaimba pia.
Ya.
Kweli?
Hakika.
Hebu tupigie kidogo kwanza hapo. Tuwe kidogo tu mistari ya kuimba bwana. Maana ni vile tuko na Huheso Star Search finali. Inakuwa ni fresh sana.
Niliye na nani alomshawishi kipenzi, misijui mchawi ni nani alemshawishi niache mimi. Jazi limezama majini, mwezi umezama gizani, moyoni nakosa amani, haki ya nani nakufa mimi. Au labda niwenzie, oh mama, walomshawishie, sijui labda au kapata mwingine, nahisi kama akaona nikimbie. Oh mama, Mola Jalali, niangazie na mimi, mja wako nakosa amani, haki ya nani nakufa mimi. Mola Jalali, niangazie na mimi, mja wako nakosa amani, haki ya nani nakufa mimi.
Bwana sawa bwana, kabla hujafa. Sema ni kali sana bwana Bukulu, umeweza kunisurprise kweli.
Yeah.
Kwa sababu nilijua wewe ni rap bwana, unachana, lakini leo hii nimeweza kusikia unapiga aina nyingine ya muziki.
Yeah, kweli.
Umeshafanya rekodi ukiachana Futa, rekodi zako zingine ambazo ushawahi kuzifanya, ushawahi kufanya aina hii?
Yeah. Ya kuimba. Ya na singeli ambayo nimeimba.
Singeli kabisa.
Ya ambayo nimeimba. Sijafanya ile mautundu tundu sijui weka weka habari sijui nimeimba tu kwa sababu ni ujumbe ambao idea ilikuja, kwa acha nifanye.
Ndio. Yeah.
Nikafanya singeli.
Ukafanya. Zakazi tunaamini kama Bukulu anapiga mpaka singeli.
Sasa hiyo ndo ile definition ya mtu kuwa mwanamuziki, sio kuwa msanii.
Mwanamuziki, sio msanii.
Yeah, unajua mwanamuziki ni ile full package kwamba anaweza akafanya kitu zaidi ya kimoja, lakini msanii unakuta huko
Yeah, kila kitu. Rap, muziki wa kawaida, singeli, taarabu
sema tarajia tu kuweza kumuona akipiga nache fulani hivi, yani tumse tumse ko pyar he.
ya Kihindi hivi. Pyari he, kali hona ho.
Hatari sana mzee wangu, yeah.
Yeah, noma sana. Tutegemee na huko nach nach nini fresh.
Ya, sio mbaya, mmetoa idea litafanyiwa kazi.
Bwana noma sana. Tuambie bwana, rekodi ambayo leo umetuletea hapa Inaitwaje na umefanyia studio gani na nini wazo la rekodi hii?
Rekodi niliyoleta inaitwa Chochea.
Ndio.
Inaitwa Chochea. Ngoma hiyo nimeifanyia Black Boys, ameipiga King Martini.
Ndio. Martini mwenyewe.
Martini.
Boss. Noma sana, ndio Chochea.
Inaitwa Chochea.
Ni inazungumzia kitu gani? Mapenzi, harakati, maisha?
Inazungumzia mapenzi. Unajua kwenye maisha mapenzi yapo na mapenzi yanaishi. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba mapenzi ni mabaya.
Ndio.
Mapenzi yapo na anaishi kwenye maisha, na hakuna maisha bila mapenzi. Tutadanganyana na tutabishana mpaka kesho. Hata iweje ndugu yangu, maisha yote lazima yawe na mapenzi. Utake usitake.
Usitake. Ah, mimi naona kwenye maisha yangu hamna mapenzi baba.
Umpendi mama yako?
Ah, ishi. Nakubali, nakubali. Chochea na hii ni story ya kweli au uliamua tu kwa yani hisia tu ukaamua tu kuja na ngoma hii hapa?
Ya ni film tu ziliingia kwenye muziki, nikaona siwezi kusema umri nikawa sina mpenzi bana, naongopa bana. Atanichapa makofi kwenye sikio.
Afu mbaya zaidi na kusikiliza sasa.
Bana. Ni vile tu ambavyo niko na mpenzi wangu, nikikaa naye hivi anavyonihendo, basi nikasema achochee.
Chochea, zidisha.
Ongeza.
Au sio?
Mimi nisihame kambi bana.
Oh, chochea kwa tunamaanisha ile kukoleza kitu, yani kizidi kuwa kikali kabisa.
Kukoleza. Wala.
Na yeye anafahamu kama na yeye pia kasha kuisikiliza hii ngoma ya Chochea.
Ni mtu wa kwanza aliyesikiliza ngoma nikiwa naandika, kwa sababu mimi napoandika ngoma naandikia nyumbani na yeye yuko nyumbani.
Yeah. Na yeye yupo.
Sasa ataachaje kusikia?
Lazima asikie.
Huwa anaanza kama mzaa, anacheka tu, mambo yako bana. Nikienda studio nikirudi nikikaa ngoma ikija kuwekwa hapo. Hii ndio unaandika siku ile.
Kali.
Jamani.
Kumbe naye ana support eh?
Ya, na support. Afu hata kama asipotaka mimi nitakwenda tu kwa sababu ni kitu ninachokipenda.
Sawa, lakini lazima uweze kuelewana na Mamilo. Hauwezi ukatoka afu na kinyongo.
Kwanza si mtu wa kukatisha sana harakati zangu. Ni mtu anayependa bana, nikiwa nafanya hiki unamsikia safi kizuri.
Bwana Shemela, sisi tukimaliza na Bukulu moja kwa moja, hana sehemu nyingine ya kuja, anakuja nyumbani moja kwa moja.
Hakika hakika.
Sasa fanya kututambulishia ngoma hii bwana, tuweze kuisikiliza muda huu.
Nikomeshe wanoko. Oh, wanoko. Raga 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 unazonibomi. Azaga zaga unazonibomi. Raga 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 unazonibomi. Azaga zaga unazonibomi.
Baby rocket, I'm so crazy. Baby rocket, rote rote.
Chutama pinda mgongo ae, zungusha na miuno ae.
You're so sweet.
Fanya rote katika kiuno.
Panda nayo.
Taratibu ongeza miguno kitandani, ndoneshe uno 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 uno. Chochea moto unikoleze, kama nani uninogeshe, kwa babu nikuogeshe.
Sema ni noma, nimeweza kuisikiza rekodi hii, rekodi kali kabisa, lakini pia tunamwomba msikilizaji tu aweze kutupa makomenti yake na
Ukifika pale YouTube andika Penza Matirio, afikisha unafungua, utaandika Bukulu the Boss Chochea, utakutana na kazi yangu, na sio hiyo tu, utazikuta kazi nyingi pale kwenye Penza Matirio.
yeah.
Kwa hiyo share, comment, pia subscribe kuendelea kunipa support.
Noma sana.
Lakini ukiona pia unafaa kwa chochote kile kunisaidia, kunipa mawazo na kadhalika, kwamba bana hapa nifike hapa niendelee hapa, yote ruksa. Kama utaruhusiwa kutaja namba za simu kwa ushauri, namba zangu ni 0686 08 12 77, 0686 08 12 77 kwa ushauri, maoni na kadhalika. Tashukuru sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana Bukulu the Boss.
Asante sana Msenga.
Nikushukuru sana sana sana, lakini pia tuko na Penza.
Yeah.
Sema muda wetu sio rafiki, ni imani huyu mwanetu tutamtengea muda siku nyingine.
Yeah.
Tuweze kupiga naye mastori mengi sana. Sasa mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Bana, asante sana.